Sio mwenyewe hivi. Ndo huyo yeye sasa.
Asilimia ile.
Ndo anaingia sasa.
Asilimia ile.
Bana mkubwa vipi?
Ile ile.
Bana hizi dress code kweli umekuja umetaka kwenda na vijana. Wamekulazimisha au ndo umeamua hivyo?
Mambo ya kamera hayo.
Hamna, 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 hamna. Mbona inakuwaga hivyo sometime?
Si ndio?
Yeah.
Mara moja moja. Of course unakuja Friday Night Live tena.
Yeah.
Ujenzi upo huku mwingi.
Yeah, kabisa.
Bana, kweli ngoma ya kamera ukisikiliza beat yake ni power ya Mbosso mtupu yani.
Ina upawa kabisa.
Labda mtu ambaye awe ana masikio ambayo yako slow. Ndio ulipita huko mkubwa, ulimsikia bwana mdogo kona kwenye ile beat ya power ile, mimi naweza nikawaelezea kamera zilivyo.
Ile.
Hapana, hapana. Muziki inafanana hasa kwa wakati huu tulionao.
Okay.
Yeah, muziki inafanana sana. Lakini vile vile mimi ni mwandishi na mwimbaji. Sijui siri hiyo tumuulize producer, maana bahati nzuri leo tuko naye hapa.
Aha.
Huyo hapo. Chukua kisemea mkubwa.
Anaweza akatujibu yeye, labda wakati anatengeneza hiyo biti alikuwa na feeling hizo, lakini vile vile kwa utaalamu zaidi ambao uliotumika mule, kitu ambacho kinaleta huu mkanganyiko sio beat,
Chukua, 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 chukua. Alikuwa na feeling hiyo.
Ndio.
ni ile gitaa.
La gitaa.
Kwa hiyo kama ni ile gitaa, msimlaumu sana producer.
Ni ulisikia taarifa hiyo umeipata before kumbe? Umeambiwa kabisa kwamba mbona kama power inakuja huko.
Mimi nilisoma kwenye posti ambazo zinatumwa tumwa kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp, eti WhatsApp hapana, Instagram pamoja na YouTube.
Wa Instagram. Ndio.
Nikakuta hizo comment na mimi pia nikajaribu kusikiliza. Nikasikia gita ina sound inataka kufanana.
Jebana. Kwa zinafanana au zinataka?
Inataka kufanana. Yeah.
Bwana producer, mambo vipi? Unaenda kama nani?
Tarajuza.
Unaenda?
Tarajuza.
Tala Duza.
Karajuza.
Tarajuza.
Kala. Kwa nini biti ya power umempa mkubwa?
Biti yake nimempa kwa sababu nimeona kwamba kwa sababu blaza anatakiwa apate midundo ambayo ipo kisasa zaidi.
Ya kisasa.
Kwa hiyo nikaona biti hii inaweza ikamfaa. Na kuhusu kufanana kwa mziki kufanana ni kitu cha kawaida kwa sababu kodi ziko 7 tu. Kwa hiyo mziki yote duniani huwezi kukuta mziki ambayo inaenda nje ya kodi hizo. Yaani kodi ziko hizo hizo hata upigeje, lakini kodi kwa sababu ukisema kama beat ya power, mziki kama ule uko mwingi. Yaani tukisema tuhesabu beat zinazotembea vile, ile ni zuku.
Kwa mkubwa, hivi ukisikiliza ile yani ni malumbano, yani ni maneno, ni ngoma ya nani inaenda kama vile?
Nyingi tu.
Design kwa kipindi kile, kwa kipindi kile pale.
Akasema mkubwa nyingi hapo.
Hata kwa sasa hivi mkubwa, wewe vyovyote vile.
Kwa sasa hivi hamna.
Kodi si 7 tu.
Kwa kipindi kile
Yaani kwa kipindi kile beat za design zile sio kwamba alikuwa anatumia 20 peke yake.
nitajie hata moja inayoendana na ile labda.
Inaendana na ile. Na ukisikia hata zile nyimbo za Best Nasso, ukiacha 20%, Best Nasso pia aina ya midundo yao walikuwa wanatumia
Kaka, unaongelea zile message au unaongelea beat?
beat, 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 beat.
Kuna beat ya Best Nasso inayofanana na mkuu
Au lichi tu.
Ina
hapo ya 20?
Ndio, zipo nyingi.
zipo
Utakubali mkubwa, si usharekodi.
Kama hivi mkubwa ambao wewe ambayo
kuna hata kuna gospel fulani hivi za msanii anaitwa nani yule?
Ziko nyingi. Za Bwana Mwaitege.
Zina miondoko kama ile pia zipo nyingi.
Kweli. Ni mara yako ya ngapi kutoa mabiti ya watu kama hivyo?
Mabiti ya watu yani sija
ambayo amefanania.
Yaani ushawahi kutoa biti za watu?
Yaani ukapata kama hizi bwana hii kama ya fulani.
Wewe bwana, mbona kama fulani.
iko biti zipo na hata wakina fulani wenyewe pia ukiwasikiza pia kuna biti zinafanana nao, ila tu kwa sababu tu ndo hivyo washakuwa wakubwa, kwa hiyo tunashindwa ku kuna ni
Sasa hapa mkononi kwangu hapa nimeshika karatasi ambayo kwenye hii karatasi nina majina ya washindi wa EA Radio Fantasy League.
Okay. Oh yeah.
And of course hawa ni washikaji ambao tutakuwa nao kesho kipande cha mikasa Ubungo pale, wataenda kujichukulia mamikwanja.
Oh yeah. Oh yeah.
Nikisema mamikwanja namaanisha ni mahela.
Oh yeah. Ni mzigo huo.
Ndio maana nimeshika kwa vizuri, nisije nikamtaja mtu kumbe jina limekosewa alafu mwana yuko mwenge tu akaibuka chapu akachukua chake akachimba.
Mambo ya furush.
Kwa uzuri kabisa niwakumbusha kwamba zawadi za Washindi wa EA World Fantasy League mwezi Oktoba zinatolewa weekend hii Novemba 22, 2025. Zoezi hili la kukabidhi zawadi kwa washindi wetu litafanyika kwenye chimbo la Kinyamwezi, nimekwambia ni Mikasa hapo Ubungo Riverside, Dar es Salaam. Watoto wa Riverside najua mnanielewa vizuri, watoto wa Dar es Salaam mnapajua Mikasa palivyo, si ndio? Sasa shughuli hii itasindikizwa na burudani ya kuangalia michezo ya ligi kuu soka Uingereza pia EPL.
Lodi kabisa pale, pako lodi kabisa kuingia. Yaani
Chelsea the Blues watakuwa wakicheza na Burnley, lakini pia Liverpool watacheza na Nottingham Forest, Newcastle United watacheza na Manchester City, lakini pia tutawatazama na kuwachambua wananchi Yanga kesho watakuwa wakicheza na FAR Rabat, mchezo wa klabu bingwa Afrika. Sasa washindi wetu wa mwezi Oktoba nimekwambia hapa. Mshindi wa kwanza anaitwa Julie Boy, anapata shilingi 200,000 na water dispenser ya Kilimanjaro.
Wow.
Mshindi wa pili anajiita tactician Mongale Sam, zawadi anapewa 150,000. Mshindi wa tatu anaitwa Kudus Tobias Fidelis Kasenge, zawadi ni shilingi 100,000. Na mshindi wa nne ni anajiita Wutong, hivyo hivyo Wutong Wolves Wolverhampton 719, zawadi ni shilingi 50,000. Hawa maofisa wanne ambao nimewataja watakuwa wanapokea mikwanja yao mapema kabisa.